Ni kushauri tu, kama una uwezo kufunga maombi ya siku 3 wewe mwenyewe binafsi, lakini angalia mazingira yako.
Mm.
Je, ni Roho wa Bwana amesema? Na kama Roho wa Bwana amesema, amepitia kwa mtumishi wako amesema, sawa?
Mm.
Na kama amesema kwa kupitia mtumishi wako, lazima kila roho, kila jambo linatakiwa kuwa na nini?
Na kiasi.
Na kiasi. Kama Mungu amekwambia utafunga siku 7, nilishawahi kukaa na watu fulani nikafunga nao siku 7, ila wakawa wanatumia nini?
Mm. Mm.
Maji. Kwa niliwabananisha, nilitembea nao.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa situmii maji, ila wao wanafanya nini?
Mm. Unatumia
Wanatumia maji, kwa sababu siku 7 kwangu ni kama siku. Sawa, siku 7 kwangu ni kama siku moja.
kama si.
Kwa hiyo sikupata shida, ila wale watu niliwagaidi ya kwamba mnatakiwa kufunga na kukaa hivi. Kwa hiyo tulipokuwa tunaenda tunafundishana usiku na mchana, usiku na mchana, lakini inapofika unaangalia hali ya mtu, ukiona kama hali imelemaa, amelemaa, unamwambia wai kanywe maji.
Mm.
Sawa? Kwa kuna namna ya kuweza kutembea na waamini na kuwasikiliza na kuwaangalia. Sasa tunaona huyu mtu, sijajua kwamba watu walikuwa wanafunga, yeye alikuwa hayupo au alikuwa amewaambia nini ya kwamba fungeni, lakini tunaona kwamba tunasikia kwamba alikuwa ameweka walinzi, si ndio?
Mm.
Ya kwamba hakuna kutoka mahali hapo.
Hakuna kutoka mahali hapo.
Sawa? Kwa watu wanapokuwa wanakufa wanazikwa huko huko. Maana yake watu walikuwa wameshaandaliwa, kwa maana hii agenda tayari ilikuwa ina nguvu nyuma yake.
Ni kama kuna kanchi walikuwa wamekatengeneza.
Kanchi yako walikuwa wamekatengeneza kanchi kama mauti. Sawa?
Mm.
Sasa kutokana na mazingira jinsi unavyoona, yawezekana yakafika mahali akawa hana hatia, akasema kwamba sina hatia kwa sababu mimi nilishaondoka hapo, sikuwaweka wala sikusimama nao.
Mm.
Kwa hiyo kashangaa hata mahakamani ameshinda.
Mtu wa Mungu, popote unapotazama, endelea kukusisitiza kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu sana. Anakufundisha yote uyapasayo kufanya. Ukifunga na kuomba, fuata maelekezo, na isiwe ni kwa ajili ya matakwa yako tu kwamba unataka Mungu akuondolee madeni ya kikoba, Mungu unataka akuondolee pengine maumivu ya mahusiano uliyoyapitia. Kwa hiyo unafunga na kuomba kuondoa maumivu ya mahusiano. Mtu wa Mungu, popote unapotazama, tunazungumzia jinsi ambavyo tunaweza tukaimarisha imani yako na usisikie mvumo wa watu wengine wanachokizungumza kuhusiana na kufunga na kuomba. Mlima wowote, madhabahu yoyote ambayo imekushikilia kwa sababu unatamani kwenda lakini unatamani kufunga, basi fuata maelekezo. Lazima ujue kwamba unachokifanya. Mungu anakataa watu wapumbavu, watu wajinga
Kukosa maarifa. Biblia inasema watu wangu huangamia kukosa nini?
kwa kukosa maarifa.
Kwa watu wameangamia Kenya kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Kwa hiyo nakusihi sana uwe na maarifa.
Mm.
Jenga imani ambayo ya kiroho ni nzuri. Ndio maana tunasisitiza sana watu kulisikia neno, na unapolisikia neno, sawa.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano tunasema unapomwombea mgonjwa amekuja.
Mm. Mm.
Ndio maana tunashauri sana wagonjwa wanapokuja kanisani waje na vyeti ya kwamba mimi nilikuwa naumwa ugonjwa huu na ugonjwa huu, sasa nimekuja kupata tiba na nimekuja kupata maombi ili Mungu aweze kufanya nini?
Mm. Na vyeti. Mm. Mm.
Kuniponya. Lakini inategemea ni mtumishi gani umeenda ili akuombee. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuendelea kutumia vidonge na Mungu akaendelea kukuponya kupitia pia nini? Maombi.
Maombi.
Sawa? Lakini hawezi akaja mtu ambaye yuko na issue critical kabisa, ama alafu dakika hiyo yuko mwambie acha madawa.
Mm.
Unaweza ukaondoa ufahamu, yani unaweza ukamwangamia, yani anaweza akaangamia. Kwa niombe ya kwamba watumishi wa Mungu tujitahidi sana. Mtu yoyote anapokuja kwenye ibada ama kwenye huduma, hakikisha kama ni mgonjwa ameletwa, aletwe akiwa na vyeti.
Na vyeti vya hospitali.
Na unapomwombea ujue kabisa anaendelea na madawa. Kwa mfano, labda nitoe, siku moja walileta hapa mgonjwa. Ule mgonjwa walikuja wakasema ukimwangalia ni hali ya mapepo. Yaani ukimwangalia kabisa ni mapepo. Kumbe malaria imepanda kichwani.
Mm.
Sasa bahati nzuri nilikuwa na namba ya dokta mmoja ambaye alikuwa anahusika na mambo ya watu ambao na, lakini nilipoangalia yule ndugu Niliuliza huyu ndugu amepitia kitu gani au ni jambo gani ameweza ameongea na nani mpaka amefikia wakati huu. Sasa baada ya kuuliza, kumbe yule bwana alikuwa hajisikii vizuri, lakini kulikuwa na msongo wa mawazo pia ndani. Kwa kilichotokea pale sasa, ile hali ya malaria ilivyopanda kichwani, akapanda juu ya bati, akawa anatembea kwenye bati anajikatakata juu ya bati, juu ya nyumba anajikatakata. Kwa alivyoletwa amekatokatwa miguu kwa amejikatakata huku, ukimwangalia ni pepo. Sasa nilivyoweka mkono kusema naomba katika jina la Yesu, wakati ninaomba akageuka akawa ananiangalia akacheka. Nilivyomaliza kuomba niliongea na ndugu yake nikamwambia huyu mtu anatakiwa kwenda wapi? Hospitali. Na nilipompigia dokta nikamweleza vizuri, akaniambia mtumishi, utakuwa umesaidia sana, tunaomba umlete mtu. Tumempeleka yule mtu akaenda akaongea na dokta, walivyomchunguza wakakuta malaria imepanda wapi? Kichwani. Alafu alikuwa na msongo wa nini? Wa mawazo.
Watu wenye imani kubwa si watakwambia kwamba hiyo inawezekana kabisa, kwamba hata malaria ni pepo, ugonjwa wote una pepo nyuma yake. Sasa kuna mtu anaangalia pale, watumishi mnatuambiaga kwamba hata malaria kwa Yesu kila kitu kinaondoka. Tunafanya nini hapa?
Ni kweli kuna hali zingine zinaweza zikatokea hivyo, ya kwamba kuna mtu anaweza akakutana na athari ya ugonjwa fulani, lakini nyuma kukawa na kitu. Lakini pale unapoomba ukakuta kile kitu hakipo, ni vyema yule mtu akafika kwenye tiba zinazofahamika zilizo salama, ili apate usaidizi, sawa, kwa ajili ya kuondoa vile vitu vinavyoweza vikamtatiza ndani ya mwili wake, kwa sababu ukikaa naye pale akifa itaonekana kwamba mtumishi afanya nini, umeua. Na watu wameshajengeka na huruka. Mtu akifia kanisani utasikia ametoa nini?
Kafara.
Kafara. Ila akifia hospitali huwezi kusikia neno kama hilo. Kwa hiyo ni vizuri watumishi kuwa makini, kwa sababu sisi tu watumishi wa watu, serikali hii watumishi wa watu, ili kusaidiana katika hizi taasisi. Unapoona mtu ukaona huelewi hali yake jinsi inavyokwenda, ni bora ukaingia kwenye mamlaka nyingine ili ukamsaidia yule mtu, kuliko yule mtu kukaa na yale magonjwa ukiwa pale unaendelea kusema mapepo mapepo, afu mwisho wa siku yule mtu akafia mikononi mwako. Wanaweza wakasema kwamba umemwangamiza, lakini inawezekana mtu akawa amefika wakati wake wa kufa. Kuna haya yanatokeaga, mtu analetwa njiani kwenda kuombewa, hajafika hata mlango wa kanisani amefariki. Anasema walikataa kumpeleka hospitali, wakampeleka wapi?
Kanisani.
Kwenye maombi. Kwa hiyo hajafika hata kwenye maombi, kafia njiani, lakini itaonekana alifia wapi?
Kwenye maombi
Kwenye maombi. Kwa hiyo ni vizuri sana tunaomba sana wana wa Mungu, tunaposisitiza watu kujifunza neno la Mungu, ni vizuri kusikia neno la Mungu linachokisema, na ni vizuri kuyakulia mafundisho ili kukomaa.
Amen.
Kwa sababu watu wengine wanaweza asikomae katika neno, ila akawa shabiki wa nini?
Wa neno.
Na ukiwa shabiki ndio yale sasa mtumishi unavuna kile ulichokipandisha ndani ya watoto.
ya watoto.
Sasa unaweza kukuta washirika ni washabiki, si waamini, hawana neno la imani, hawana neno linaloenda likawasaidia. Kwa hiyo ni vizuri sana, tunaomba sana, chukueni tahadhari. Ni ombe ya kwamba kwa Wakristo wote, poleni sana kwa kutikiswa kwa imani zetu, kwa kutikiswa kwa imani zetu. Yawezekana mwingine ulikuwa unataka kufunga na kuomba, ukakata tamaa
Ukakata tamaa, Usikate tamaa.
kutokana na tukio ambalo limetokea. Kwa hiyo ninaomba usikate tamaa. Kama ulikuwa na mpango wa kufunga siku 3 ama siku 21, tumia vyakula ambavyo ni laini, tumia maji. Kama kwa kadri jinsi utakavyomuomba Mungu ya kwamba Mungu, naomba mimi kila jioni nitakuwa nakunywa mkate na chai. Mungu anasikia.
Na Mungu hajibu maombi, anajibu nia ya maombi.
Nia ya maombi, ndio.
Kile kilichopo ndani, kile unachokidesire. Ndio maana Biblia inasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu.
Imeanza na mawazo ya moyo, Alafu akaja na maneno ya kinywa.
Mawazo.
Kwa maana hiyo kwamba chochote kinachoanzia ndani kinatokea nje.
Kinatokea.